Ebana, kupitia ukurasa wa kwake Harmonize, basi Harmonize amedokezea ujio wa kolabo yake na msanii Pharrell. Pharrell inafahamika kama Bia. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize ameposti chat zake na mwanamuziki huyo kutoka nchini Marekani, ambako ameonekana kuvutiwa na wimbo ambao Harmonize ameutumia ili aweke sauti yake. Kipindi ambacho Harmonize amekwenda Marekani, basi inawezekana basi hii ikawa ni Single Again remix au yawezekana ni nyimbo nyingine. Bwana, remix ya Single Again inawezekana ikaja kuwa ni big song katika mataifa mbalimbali, kwani nyimbo hiyo ina utulivu wa hali ya juu, kwani wasanii wengi wamekuwa wakiitumia nyimbo hiyo kama anthem katika baadhi ya matukio ambayo yamekuta katika mahusiano yao ya kila siku. Bia ni rapa wa Marekani ambaye yuko kwenye lebo ya mwanamuziki Pharrell Williams, inafahamika kama I'm the One Record Label. Hii amefanikiwa kufanya naye kolabo kubwa na Nicki Minaj na J Cole, lakini pia Busta Rhymes. Kwa hivi sasa basi msanii huyo inawezekana basi tunaweza kusema kwamba ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana katika swala zima la mziki wa hivi sasa. Basi naye Harmonize amejitumbukiza humo humo, kwani lebo yake ya Konde Gang basi imekuwa na uthubutu katika swala zima la kumpeleka Harmonize International siku hadi siku. Eh bana, kwa hivi sasa mimi sitaona la ziada. Eh bana, hebu jaribu kusubscribe, kulike na comment. Pia usahau kushare ili wenzako wengine wengi waweze kujua taarifa hii, kwani hii ni kwa ajili ya Tanzania nzima na wengine wengi. Bye bye for now. Hii ni Mwenyezi News.